Mashabiki wa Yanga mkoani Mara wamejitokeza kuipokea timu hiyo wakati ikiwasili mkoani humo kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara watakaocheza dhidi ya wenyeji wao Biashara United Mara. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa ya kina.
Ilikuwa ni kama kujibu mapigo kwa wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba waliojitokeza kuilaki timu yao ilipowasili mkoani hapa mwezi uliopita.
Tafadhali kaeni nyuma ya gari ya matangazo.
Katika eneo la Mazami ndiyo yalikuwa makutano ya wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga hapa mkoani Mara kuipokea timu hiyo wakati ikiwasili. Mwenyekiti wa tawi la Yanga manispaa Musoma, Adam Gunje, amesema amefurahishwa na mwitikio wa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo katika kuipokea timu yao.
Nawashukuru wanachama wote wa Yanga na wapenzi pia kwa mapokezi mazuri walionionyesha leo. Kwa kweli inatia furaha kabisa. Alafu cha pili, ninawahamasisha siku ya tarehe 10 wasikose uwanjani, waje kwa wingi kabisa. Manake timu yao inachukua pointi 3 hapa na kurudi nazo Dar es Salaam.
Hata hivyo, mapokezi hayo yameonekana kufurahishwa na viongozi wa klabu ya Yanga, ambapo hapa mratibu wa timu hiyo Hafidhi Saleh anaeleza hali ya safari ilivyokuwa, huku akisema ni mchezaji mmoja tu ambaye hakuambatana na klabu hiyo.
Tumesimama sana Bunda kwa sababu wananchi walikuwa na hamu na timu yao, kwa sababu Yanga Musoma haijaja miaka mingi, kwa hiyo walikuwa na hamu nayo. Tumesimama, tumefungua tawi, mwalimu amepewa heshima ya kufungua tawi pale Bunda. Kwa hiyo tumefika hapa, wachezaji wote wako vizuri waliotoka Iringa, lakini kidogo leo asubuhi wakati tunaanza safari, Ibrahim Ajibu ameugua ghafla, alikuwa anatapika na kuharisha. Dokta amejaribu kumpa huduma ya kwanza, lakini imeonekana kwamba ana malaria, kwa hiyo amebaki Dar es Salaam, kwa hiyo yeye hatakuwa sehemu ya mchezo hapa.
Katika mapokezi hayo, kocha mkuu wa timu ya Yanga na baadhi ya viongozi wakafika ofisi za tawi la Yanga Musoma na kusaini katika kitabu cha wageni. Augustine Mgendi, Azam Sport, Mara.